Kuhusu mabadiliko ambayo tulikuwa tukitarajia tuyaone bungeni ni swala la returning, kama nilivyosema, wabunge, maafisa uchaguzi wa ngazi ya wilaya au ngazi ya jimbo na ngazi ya kata, pamoja na kubadilisha sheria za serikali za mitaa kuhusu na kanuni zake kuhusu uendeshaji wa chaguzi za serikali za mitaa. Huko hawajagusa chochote chochote. Tunaendelea tu na kauli za kaupiga mwingi. Ndugu zangu, uchaguzi ndio unao determine nani afanye maamuzi kwa niaba yetu. Tuna migogoro ya ardhi. Kuna watu wanateswa Ngorongoro pale. Kuna watu wanateswa tu chini hapa Chimala. Kuna watu wanateswa tu Mbozi hapa Ndolezi. Kuna maeneo ya watu wanachukuliwa Busokelo. Kuna maeneo ya watu wanachukuliwa Tarime. Haki za kikatiba za watu kumiliki ardhi haziheshimiwi. Hili ni swala la kikatiba wa Tanzania. Leo hii tunazungumzia kikokotoo, nani yuko salama? Hadi hao wanaokuja kutuzuia tusiseme, tusizungumze, wakituona tunakuwa na forum wanakuja wanavaa magwanda, wanajidai wana nguvu sana za kupiga watu na risasi. Nataka kuwaambia kwamba hoja tunazotoa ni za kisheria. Na hili namwambia kuanzia IGP, tunapotoa hoja za kisheria atujibu kisheria, asitafute makosa au sababu za kutuua, asitafute sababu za kutunyonga, kwa sababu tunamwambia ukweli. Jeshi la polisi lijirekebishe, linatia aibu. Tunazungumza hoja za kitaalamu, wanakuja na mabunduki na vifaru na mabomu. Sasa mabomu yanajibuje hoja ya kimkataba? Mimi nakwambia kanuni ya 9(1) na 10(1) zimekiuka. Wewe unanilenga na risasi. Sasa hapo uhusiano uko wapi? Unafanya kazi kwa faida ya nani? Jeshi la polisi linatakiwa liisaidie serikali, hamwasaidii kwa hichi mnachofanya, na hamna ubavu wa kulinda vurugu mnazotaka kuzichochea. Sisi kwa sababu ni waungwana, sio wajinga kama nyie mnavyotaka kufanya. Sisi tungeendana na ujinga wao wa kiuonevu na ubabe wanaofanya, nchi ingekalika. Ila sisi ni watu wenye hekima, tuna busara. Alafu wao wanafikiria basi sisi ni waoga, tunawaogopa. Yaani wanaona tunakwenda hivi tunakwenda. Sio kwamba sisi ni waoga, yaani sisi tuna busara. Hatuwaogopi hata tone. Hata tone. Lakini tunaheshimu sheria na tunatumia busara, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule anayelinda uhai wa kila subject. Kwa sababu uhai ndio zawadi pekee ambayo haiji mara mbili. Wewe unakuwa na watu wazima kweli, wewe unaitwa baba, wewe ni polisi. Leo hii unazuia maandamano ya huyu, kesho unalinda ya huyu. Hapo uko nyumbani kwako na mke wako umekaa sebuleni unakula, unajisifu umetoka kazini. Hivi mnasali hata kusali? Hivi mnamuomba Mungu? Hata hiyo PGO huwa mnatumia kuisoma. Huwa yani kila nikiangalia mtu mzima anafanya mambo ya hovyo, ya hovyo kupindukia mpaka unajiuliza. Wewe unataka kuua baba wa mwenzako kwa sababu ya kuaseti haki ya kikatiba. Alafu unarudi nyumbani mtoto wako anakupokea unamweka kifuani. Hivi wewe ni shetani au ni mtu wa namna gani? Hivi unafikiri unataka kumuua ana watoto? Kwa tunachotaka kusema ni kwamba jeshi la polisi lina kanuni zake na wajibu wake wa kufanya kazi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.